Kukopa fedha sio jambo baya. Swali la msingi, unakopa kufanyia nini? Kuna tofauti kati ya madeni mabaya na madeni mazuri. Watu wanashindwa kufanikiwa kifedha sio kwa sababu wanakopa, bali wanakopa kwa sababu isiyo ya msingi. Katika siku ya leo nataka nikuelekeze mbinu za kuepuka madeni kwenye maisha yako. Usipoepuka madeni, madeni yanaweza karibu uhusiano wako na watu wengine. Madeni yanaweza kuhamisha au yakachelewesha safari ya mafanikio katika biashara yako. Karibu sana bwana. Mimi naitwa Victor Mwambene. Kama ndo kwa mara ya kwanza unanifuatilia katika chaneli hii, tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa tunapokuwekea masomo mapya. Leo nataka nikuelekeze mbinu za kuepuka madeni, lakini kabla ya yote nitakuelekeza tofauti kati ya madeni mabaya na madeni mazuri. Madeni mabaya ni madeni ambayo rejesho la mkopo ule haitokani na fedha ile ile. Umekopa fedha, lakini rejesho ile fedha uliyoikopa inatokana na mshahara au inatokana na kitu kingine. Hilo ndo deni baya. Tafsiri ya pili ya deni baya, deni baya ni deni ambalo unakopa fedha kwa ajili ya kwenda kutumia na wala sio kuzalisha. Unakopa fedha kwa ajili ya liabilities na wala sio assets. Sisi tunaelewana hapo eh? Unakopa fedha kwa ajili ya dhima. Dhima au liability ni kitu ambacho kinapungua thamani kwa kadri muda unavyozidi kwenda. Na dhima pia ni kitu ambacho kinatoa fedha mfukoni. Kwa hiyo ili tufanikiwe, sio swala la kuogopa madeni. Swala ni lazima ukope kwa akili. Kwa sababu kuna watu wanaogopa kukopa. Na mimi nasema yani sio sahihi kuogopa kukopa na sio sahihi kuto kukopa. Kwa sababu kama utategemea kutumia fedha zako mwenyewe, safari yako ya mafanikio kifedha itakuwa ndefu sana. Kama ulitakiwa ufanikiwe ukiwa na miaka 40, unaweza kujikuta mpaka 70 hujafanikiwa. Kwa sababu fedha zako pekee haziwezi kutosha kukufikisha katika safari ya mafanikio yako. Ukitaka kufika haraka kwenye mafanikio ya kifedha, ni lazima ujue kutumia fedha za watu wengine, muda wa watu wengine, mawazo ya watu wengine. Na hii itawezekana kama unaweza kukopa. Ukikopa ni kwamba unatumia fedha ya watu wengine kwenye maisha yako. Swali la msingi ni kuwa na deni zuri, kukopa fedha kwa ajili ya kuzalisha. Sasa nitakusaidia mbinu za kuepuka madeni, lakini kabla ya hayo nikupe dalili za kuingia kwenye madeni. Dalili ya kwanza, kipato chako cha mwezi huu hakikutani na mwezi ujao. Unalipwa mshahara milioni 1, lakini hiyo milioni 1 haifiki tarehe ya kupokea mshahara mwingine. Yaani inaisha mapema, mwingine wiki moja tu imeshaisha. Kwa kama kipato chako inawezekana kwa sasa una madeni, lakini kama kipato chako cha mwezi huu hakikutani na mwezi ujao hakifiki, ujue kwamba muda sio mrefu unaenda kuingia kwenye madeni. Na usipozingatia nayoenda kukwambia, kuna uwezekano mkubwa madeni yakaathiri uhusiano wako na watu wengine, madeni yakaathiri biashara yako, madeni yakaathiri kipato chako. Dalili ya pili ni kwamba dalili ya pili ni kwamba unakopa kwa mahitaji ya msingi. Unakopa kwa ajili ya chakula, unakopa kwa ajili ya ada, unakopa kwa ajili ya yani unakopa kwa vitu ambavyo ni vya msingi na vya lazima, unakopa kwa ajili ya kodi. Ukiwa ni mtu huyo, ni maana muda sio mrefu unaweza kuingia kwenye madeni. Na dalili ya mwisho ambayo ni mbaya sana ni kama unaanza kuwakimbia au kuwakwepa watu wanaokudai. Wakikupigia simu haupokei, au unatafuta sababu. Ukipita ukikutana nao njia ya kulia, wewe unapita njia ya kushoto. Ukiwa ni mtu wa namna hii, muda sio mrefu unaenda kuingia kwenye madeni mabaya, yanaweza kaathiri uhusiano wako na watu wengine na yakakupotezea imani ambayo inaweza kukusababisha ushindwe kukopesheka. Sasa njia zifuatazo zitakusaidia. Njia kwanza ni kuishi kwa kuzingatia kipato chako. Kuna watu ambao wanatumia simu za gharama kuliko uwezo walionao. Kuna watu wanatumia magari ya kifahari kuliko uwezo walionao. Yaani kuna watu wanamiliki gari, hawana hata biashara moja ya uhakika. Yaani wewe umeajiriwa, unamiliki gari, huna biashara yoyote ya uhakika. Likitokea tatizo leo kubwa, unauza gari kupitia hilo tatizo. Huna hata hela ya dharura. Ukiwa ni mtu wa namna hiyo, ina maana wewe ujue kwamba hauko sahihi na hufanyi matumizi ambayo ni sahihi. Unapaswa kuwa na chanzo cha mapato kinachoeleweka kabla ya kuanza kumiliki liabilities kubwa. Labda kama hiyo liability yako ni assets, yani hiyo dhima yako inaweza ikawa inakutengenezea fedha. Kwa hiyo mbinu ya kwanza ni kuishi kwa kuzingatia kipato chako. Kama kipato chako kinahitaji umiliki gari ya milioni 20, usilazimishe kumiliki gari ya milioni 50 kisa tu unaweza kukopa. Kuna watu wa mikopo wanapokuja wanakuwa na lugha nzuri sana. Kopa tu kwa sababu, yani lugha ya kukopa, kwanza watu wanaotumwa kwa ajili ya kukushawishi ukope ni tofauti na watu watakao kutumwa kwa ajili ya kukudai. Kama unaelewa hiyo kitu. Yani kuna watu special kwa ajili ya kukudai. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima ununue simu kwa kuzingatia kipato ulichonacho. Lazima ununue yani vitu vyote unafanya matumizi Uzingatie kipato. Usiishi ili uonekane tajiri. Lengo kwenye maisha yako liwe ni kuwa tajiri, lengo liwe ni kufanikiwa kifedha na sio kuonekana tajiri. Watu wengi wanahangaika kuonekana tajiri na mwisho wa siku wanajikuta wanatumia fedha vibaya. Mbinu ya pili ya kuepuka madeni ni usikope fedha kwa ajili ya kuanzisha biashara. Kama hujawahi kusikia, inakwambia hivi, biashara nyingi sana katika kipindi cha miezi 3, 6 mpaka mwaka hazina faida. Na kuna biashara zingine kipindi hiki inaenda mpaka miaka 5. Kwa hiyo ukikopa fedha kwa ajili ya kuanzisha biashara, uelewe kabisa fedha za rejesho katika kipindi cha mwezi wa kwanza, miezi 3 ya mwanzo hazipo. Kwa hiyo ujiandae kisaikolojia kurudisha fedha za watu nje na biashara. Ikitokea biashara imekulipa ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini biashara huwa hazilipi katika miezi 3 mpaka 6 ya mwanzo. Kwa hiyo unajiandaeje kurudisha fedha ya watu? Ndio maana tunasema usikope fedha kuanzisha biashara. Kopa fedha kukuza biashara kwa kuzingatia uhitaji uliopo. Sisi tumeelewana mpaka hapo? Yaani hiyo ni simple na clear. Yaani hiyo hivyo kwa ufupi hivyo tunaishia hivyo. Usikope fedha kuanzisha biashara kama hutaki kuingia kwenye madeni. Kinyume na hapo utakuja kupata tabu sana. Mbinu ya nne, mbinu ya tatu, usimdhamini mtu ambaye huna uwezo wa kulipa hiyo fedha bila kupata madhara. Kwa mfano, kama unamdhamini mtu milioni 1, uwe na uhakika kwamba kama atashindwa kulipa hiyo milioni 1, wewe utailipa bila shida yoyote na haitakuletea madhara yoyote. Sio unamdhamini mtu milioni 10 wakati wewe una kipato cha milioni 10, alafu mwisho wa siku unakuja kuuziwa nyumba ya milioni 20. Usimdhamini mtu kwa fedha ambayo huna uwezo wa kuilipa kwa urahisi. Sisi tunaelewana mpaka hapo eh? Aise, kwenye mambo ya hela ndugu yangu hakuna mambo ya kuaminiana. Yaani kama hujai kukutana na hiyo kitu, watu tumeshaumia sana. Kwa hiyo tunatumia experience zetu kukwambia. Sio swala la ndugu. Yaani kwenye mambo ya hela bwana, hela imepoteza uaminifu wa watu wengi sana wa muhimu. Kuna watu wamedhulumiwa mpaka na ndugu zao wa damu, tumbo moja, baba mmoja, mama mmoja. Kwa swala la hela bwana, wewe kama unamsaidia mtu, kama unamdhamini mtu, ikipotea uelewe kama utalipa na uwe una uwezo wa kulipa. Sio unakuja kuuziwa mali zako za thamani kwa sababu tu ya kumdhamini mtu. Yaani ni muhimu ukawa na kiasi. Kinyume na hapo utakuja kupata tabu sana. Mbinu ya nne ya kuepuka madeni ni kuwa na fedha ya dharura. Usiishi kwenye maisha yako kama matatizo hayatakuja kutokea. Elewa kwamba kuna siku utafukuzwa kazi na utahitaji kuendelea kuishi, kulipa ada za watoto, utahitaji pia kuendelea kula na kuishi pale pale unapoishi. Elewa kwamba kuna siku utaumwa na ugonjwa wako unaweza kukuhitaji uende India, uende China. Unajiandaeje na changamoto hiyo? Elewa kuna siku inawezekana ukatokea kwamba nyumba yako ikaungua, ofisi yako ikaungua. Hizo dharura unajiandaeje na hizo dharura? Usipojiandaa na hizo dharura utakuja kujikuta siku unaumwa, matibabu yanahitaji milioni 5, unaenda kukopa fedha na hilo deni linakuwa ni deni baya, kwa sababu fedha hiyo haiendi kuzalisha, inaenda kwa ajili ya matibabu, hata kama inaenda kufanya kitu cha msingi. Kwa jambo la msingi, mpenzi mtazamaji, ni kwamba jifunze kuishi, kutenga fedha ulizonazo kwa ajili ya dharura, kwamba dharura inapojitokeza basi mwisho wa siku unakuwa ni mtu ambaye unatumia fedha ya dharura na sio kuja kutumia mikopo kwa ajili ya kufanya nini, kwa ajili ya dharura zinazojitokeza. Mbinu ya nyingine ya kuepuka madeni ni kuzingatia mambo yafuatayo. Kabla ya mkopo wowote ule, zingatia mambo ambayo naenda kukwambia hapa. Kwanza, kabla ya mkopo jiulize, je, ni lazima ukope kwa sasa? Kuna ulazima wewe kukopa kwa muda huu? Au unaweza ukasubiri mpaka baadaye, baada ya miezi miwili mitatu ukapata mshahara, ukasubiri baada ya miezi mitatu ukapata fedha nyingine. Kuna ulazima? Kama kuna ulazima, jiulize swali jingine. Je, unahitaji kiasi gani? Kuna watu wanakopa zaidi ya kiasi wanachohitaji kwa sababu tu hawajui wanahitaji kiasi gani, kwa sababu tu wana nafasi. Yaani usikope fedha kwa sababu tu una fursa ya kukopa. Yaani kwa sababu benki ina uwezo wa kukuamini kwa milioni 10, eti wewe unaamua kukopa milioni 10 wakati kiasi unachokihitaji ni milioni 5. Sio, unaelewa hapo? Utakuja kupata tabu katika kulipa na mwisho wa siku utakuja kuitumia hiyo fedha vibaya. Lakini pia kabla ya mkopo ni muhimu ukaweka bajeti ya mkopo. Yaani kwa mfano wewe unaenda kukopa milioni 10, jua vizuri utakavyoenda kuitumia milioni 10 yote. Usije ukapokea fedha ndio ukaweka budget. Utakuja kutumia fedha, yani usije ukipata fedha ndio ukatengeneza budget, utakuja kutumia fedha kwa hisia na wala sio kwa akili. Kwa hiyo ili uweze kutumia fedha vizuri ya mkopo ni muhimu ukaweka budget ya matumizi ya mkopo wako. Jambo nyingine, jua jinsi utakavyolipa mkopo huo. Unalipaje huo mkopo? Na vipi ikitokea namna unayoitegemea ya kulipa mkopo ikashindikana? Una mpango gani? Una mpango gani wa kulipa deni la watu? Hii itakusaidia sana kuwa makini na fedha unayochukua, na uchukue fedha ambazo una uwezo wa kuzilipa hata ikitokea hiyo siku biashara yako haifanyi vizuri, ikitokea hata kama umefukuzwa kazi. Lakini pia jambo jingine, unapaswa kujua vigezo na masharti vya mkopo husika. Riba ni shilingi ngapi? Usipige tu, usidondoshe tu saini pale. Riba ni shilingi ngapi? Na unaafiki hiyo riba? Je, hakuna sehemu nyingine unakoweza kupata mkopo huo huo kwa riba ya chini?
Hayo ni masuala ya msingi. Kuna sehemu riba ni 20% na kuna sehemu riba ni 10%, 12, sehemu nyingine 15. Lakini pia jiulize dhamana ni zipi? Lazima ujue dhamana ni nini. Dhamana ni nyumba, ni kiwanja, dhamana ni nini? Lakini pia lazima ujiulize nini kitakupata ukichelewesha mkopo? Dhamana, riba itaongezeka, inaongezeka kwa kiasi gani ukichelewesha mkopo? Utauziwa dhamana zako au utapelekwa polisi? Lakini mwisho siku pia jiulize, kama utashindwa kulipa nini kitatokea? Na uko tayari kwa madhara ya kushindwa kulipa? Hilo nalo ni swali la msingi ambalo unatakiwa kujiuliza. Lakini jambo jingine ambalo unapaswa kujiuliza, je, ni lazima ukope kwenye taasisi za kifedha? Ni lazima ukope benki? Ni lazima ukope SACCOS? Kama una ndugu ambaye anaweza kukopea hicho kiasi, kwa nini asikopeshe ndugu? Kwa sababu faida ya kukopeshwa na ndugu hakuna riba. Au hata kama ni riba ipo ni ndogo sana. Mara nyingi ndugu hawakopeshi kwa riba na hawana pressure katika masuala mazima ya kufuatilia na hawawezi kukuuzia mali zako. Sisi tunaelewana hapa. Swali la msingi na la mwisho ni kwamba je, una mtu wa kukusaidia katika nidhamu ya fedha? Kuna watu wao ni wadhaifu sana kwenye mambo ya fedha. Wakipata tu fedha, mambo ya msingi yote yanafutika, yanakuja mambo ya kijinga. Wanatumia fedha zao ovyo ovyo. Afu baadaye wanakujiuliza, hivi mimi nilikuwaje? Mbona nilipata fedha tu nzuri? Kwa kuna watu ambao ni lazima kabla hujaenda kuchukua mkopo umtafute mtu ambaye atakuongoza katika nidhamu ya matumizi ya mkopo huo na katika kutengeneza budget na kuhakikisha kwamba unaifuata budget yako. Asante sana kwa kunisikiliza bwana. Nina vitabu vitatu ambavyo nimeviandika. Cha kwanza kinaitwa Kanuni 20 za Fedha, kinaelezea misingi ya kutengeneza na kuwekeza fedha kwa usahihi. Unaweza kuwasiliana nami kupata kitabu hiki. Na kitabu cha pili kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Kitabu cha tatu kinaitwa Nguvu ya Kujua. Hiki ni kitabu ambacho kitakusaidia sana. Kama unahitaji kupata vitabu hivi vitatu, unaweza kuwasiliana nami kupitia namba za simu 0744 12 66 40, 0744 12 66 40. Popote ulipo nchini Tanzania unaweza kupata vitabu hivi. Unaweza kunifuatilia pia kupitia mitandao yangu ya kijamii, Facebook na Instagram kwa jina la Victor Mwambene. Asante sana, tukutane Jumapili ijayo. Kumbuka vipindi hivi vinakujia kila siku ya Jumapili. Tafadhali usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.